Now, starting with Moni Centrozone ambaye leo amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV na kutuweka wazi kuhusiana na hizi rumors zinazoendelea kati ya mahusiano yake yeye na Nai. As you know, hawa wawili wamekuwa wapenzi kwa muda mrefu na wameweka mahusiano yao public kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuna muda fulani tulipata nafasi ya kupiga story na Nai kwenye refresh ya Wasafi TV kama utakuwa unakumbuka, na alichozungumza kuhusiana na mahusiano yake ni kwamba kama hayaeleweki sasa hivi,
Ukweli uko hivyo tuko yani hivyo mambo hayaeleweki.
lakini tufahamu tu kwamba hawa wawili wamekuwa wakienda on and off, yani wakirudiana wakiachana mara kwa mara. Sasa tumempata Moni kwenye refresh ya Wasafi TV na ameweza kuzungumza kuhusiana na hii issue. Je, bado yuko na Nai or what's really going on kati ya hawa watu wawili?
Right now status yangu niko single na tuko separated kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri kuna movement watu wanaweza kuwa wanaona waelewe, wanaona waelewe, lakini all in all it's good 2020, au sio bwana? Tunaendelea kumove kufanya kazi nyingine, lakini kama imeshindikana hivi, umeelewa? Kwa hiyo vitu vinavyoshindikana hutaki kuforce, unakuwa unakaa pembeni, unakuwa una observe kwanza, umeelewa? Kwa hiyo yeah man, vitu vinatokea, mahusiano yanakuwa na mwanzo na na mwisho. Kama unaweza kuona labda unaona kama uelewi hakujapigwa deki sijui maana, lakini toka asubuhi unajua kiatu nimekungutia hapo hapo ndani, labda nimechomoka. Kuna vitu fulani vinapungua, mama hayupo,
Nyasi unaona
nyasi zimeotaota nini, mzee wangu.
lakini majirani wanasema naye ameamka hapa jana. Majirani.
Yeye anakuwepo muda mwingine, unaelewa? Sababu bado kuna vitu vyake na ana mishi zake nyingine. Afu sehemu pia tulikuwa tunaimiliki wote. Kwa hiyo anaweza anytime akiwa na mishemishe zake town anaweza kaja muda wote. Tujawahi kuwa na mahusiano ya staili hiyo. Ni deep, tulikuwa deep au sio bwana? Tulikuwa faith au sio bwana? Kila mtu alikuwa mwaminifu kwa mwenzie na vitu kama hivyo. Kinachotokea matatizo sio lazima tu matatizo ya usaliti au matatizo mengine ambayo watu wanaweza kuwabashiri. Inaweza katokea tatizo lolote kwenye mahusiano yoyote. Inategemea na nyie mnavyoya handle. Sasa unaona hamna uadui, hamna kashfa, usikii maneno kutoka pande moja kwenda nyingine. Umeelewa? Lakini it's about time ambayo nafikiri tufocus zaidi kwenye kufanya kazi, au sio bwana? Kwa sasa hivi niko single, au sio bwana? Bibi yupo single, tuko separated, yani kwa maana nyingine naweza nikasema, maana ukisema single tunaweza kuchukua maana mbaya. Tuko separated, lakini nafikiri sidhani kama inaweza ikarudi kama zamani ilivyokuwepo, kutokana na mwenzangu kwa mtazamo wake alivyokuwa anauchukulia. Nimejaribu kuipambania, lakini kwa sasa hivi nafikiri niendelee kufocus zaidi kwenye kufanya kazi.
Na una tatizo hata akitokea mwanaume mwingine akahang naye.
Mzee, yani ukishaona mtoto yuko na mwana mwingine baba yule, yani lazima utulie.
Lakini sasa hivi
Lazima utulie. Kaka, lazima iume kaka.
asikuoneshe.
Unaelewa? Hiyo lazima utajifungia target tu mwenyewe ile utaisikilizia. Kwa hiyo sio swala la kuliongelea, yani sipo tayari kuanza kuwazia hiyo issue itakuwaje, lakini yani mzee nitadata sana, lakini ndio hivyo mzee wangu.
Penzi lako la moto kwa chumba.
Lakini ikija kwenye upande wa muziki wako Moni Centrozone, kuna kipindi ulitangazwa kusainiwa katika record label ya Rooftop Entertainment, lakini hadi sasa hivi tunaona kimya, hakuna procedures zozote ambazo zimeendelea. Kitu gani ambacho kimetokea hapa katikati?
Karibu yangu mimi na CEO wa Rooftop Tojo ulikuwa umetokana kwanza kwenye tulikuwa tunazindua album ya Country. So tulikuwa tumeongea vitu vingi kuhusiana na mambo ya biashara na tukawa tumeafikiana kwamba tunaweza tukafanya kazi, you understand? Kwa hiyo na muda ule na information zikawa zimetoka, information za mwanzo ambazo haikuwa rasmi kabisa, lakini at the end of the day hatukusign, umeelewa, na Rooftop. So kimekuja kipindi kile cha kufanya kazi, tumeendelea kufanya kazi wenyewe kama wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo ilitokea ni habari ambazo zilitoka mapema na negotiations hapa na pale kwenye maongezi, unajua zile. So far so good, tunafanya kazi wenyewe, hatujasign kwenye label yoyote, ni majengo sokoni kama majengo sokoni.
Makontawa bana wana habari nyingi sana za wauni. Moja ya sababu ambazo zimefanya labda mkataba wako usikamilike ni baada ya Tojo Master kuathirika kiakili, kupata matatizo ya kiakili na vitu vingine kama hivyo. Watu wakasema gari limewaka, ndio sababu ya mkataba na wewe haukufika malengo.
Hapana, kikweli kwanza hizo information sio information ambazo ziko rasmi kusema eti kwamba sijui nani ameathirika sijui kiakili, hamna vitu kama hivyo. Watu wanaendelea na kazi zao kama kawaida. Watu wako stable mental health au sio bwana, physical na kila kitu. Kwa hiyo hamna story hiyo ambayo inaweza kumhusisha Tojo tu kwamba ndio imesababisha labda mimi nikashindwa kufanya kazi, umeelewa? Mimi na yeye hapana. Ni the way ambavyo unakuwa unaona una mtazamo, unampa mtu labda kitu unachokifikiria, unaona mtu anachofikiria, afu unachambua pia.
So we decide kwamba tunaweza tukafanya wenyewe na tunaweza tukamove tukafika mbali zaidi. Kwa kama mtu ambaye atataka kufanya kazi na sisi atajoin kwenye timu yetu ya Majengo Sokoni. Umeelewa? Sidhani kama tunaweza tuka change label tuka add jina lingine la label nyingine kwenye kitu tunachokifanya. Lakini watu kama Rooftop ni watu ambao wanashirikiana nao sana kwenye vitu vingi. Mtu kama Country unajua ni mshikaji wangu wa muda mrefu, kwa tunafanya kazi nyingi. So yeah man, hiyo story haihusiani na kwangu mimi kutofanya kazi na Rooftop. Yeah.
Unataka kuniambia Rooftop bado inafanya kazi?
Yeah, man, naendelea kupush kama kawaida.
Natajwa mkuu kuwa hayuko sawa na Country amemaliza
Sasa for the meanwhile kuhusiana na mambo mengine labda detail, labda utamtafuta sa Country au Lunya, umeelewa, ambao wanaweza kukupa detail, lakini mimi nachojua vitu vyote viko sawa, watu wako perfect. Petimani kajitoa, ameanzisha lebo yake nyingine na tuko naye sawa, au sio bwana? Na kuna lebo nyingine ilianzishwa, au sio bwana, ambayo Motra amesainiwa. Yote ni familia moja, tunaendelea kufanya kazi na Majengo Sokoni tupo kama kawaida. Yeah man, it's all good.